Polisi na tume ya uwiano utangamano NCIC kuchunguza maoni na vitisho vilivyotolewa na kiongozi wa chama cha Uzalendo na mgombea ugavana kaunti ya Machakos Nzioka Waita. Waita ambaye alikuwa akizungumza na wanahabari alitoa matamshi yanayosemekana kutishia viongozi wa Wiper eneo hilo. Sasa anahitajika na mgombea Wavinya Ndeti kueleza ni nini maana ya kauli yake.
Wavinya Ndeti na viongozi wengine katika kaunti ya Machakos wamekashifu kauli ya kiongozi wa chama cha Uzalendo Nzioka Waita na kuzitaka mamlaka husika kumchunguza.
Sisi watu wa Machakos na mimi tumeshtuka sana. Kiongozi moja anawania kiti cha ugavana cha Machakos, anajiita Waita Siwandie. Amewaambia viongozi wa Wiper atawakatakata na atawang'oa Machakos. Na anajigamba akisema mkubwa mmoja wa polisi ni yeye alimwandikisha kazi na hakuna kitu anaweza kufanywa. Mimi ningependa kuomba state, sisi ndio serikali, na tukiwa ndani ya serikali, kwa nini viongozi wengine waanze kutisha wale wengine?
Nzioka Waita aliyekuwa akizungumza jijini Machakos sasa yupo hatarini baada ya viongozi wa eneo hilo kumkashifu kutokana na semi zake.
Mimi nitaanza kuwapanga, nitaanza kuwakatakata na nitaanza kuwatoa hii Machakos, na hiyo safari imeanza. Na ukiona wale viongozi ambao wamefika hapa, unaona vile wamefika.
Akipinga tuhuma hizo, Waita amesema maneno yake yalichukuliwa nje ya muktadha na kwamba hakuwa na nia yoyote mbaya.
Na nimetoka kuambia watu wa Matuu, kama wanataka uongozi bora, lazima tuamue ya kwamba ya kwanza tutakatakata siasa ya vyama, sababu vyama hawaleti maendeleo. Ya pili, tukatekate ufisadi, tuitoe katika huduma ya umma. Ya tatu ni kukatakata wizi wa mali ya umma na kuhakikisha kwamba wale ambao wamepewa kazi ya kuchunga mali ya wananchi wanafanya hiyo kazi.
Viongozi hao sasa wanaomba vijana kutotumiwa na wanasiasa kueneza vurugu wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Using children because they have come from school. You're not going to use people's children to throw stones. Na kina mama ninawaambia na kina baba wale wako nyumbani, watoto wetu wasitumiwe na mtu kuleta furugu. Wasitumiwe na mtu kuleta furugu. Kile kingine, hata kama ni mkutano yangu mimi ama deputy, mimi na deputy governor yetu, hatutaki kuona watoto hapo wakibeba hata posters. Watoto wakae nyumbani, watoto ni wa kuchungwa.
Bellamy Boston, Look Up TV.